Haleluya. Tunaendelea na somo letu kipindi cha 7. Ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Kwenye hili eneo lazima tukazie sana, na tunaweza kuokoa maelfu na maelfu ya watu. Mungu ana watu, shetani ana watu, ila hawajui watu wa Mungu ni wako wapi na watu wa shetani wako wapi. Tunaishi nao hapo, na ndio maana nataka nikufundishe tabia za watu wabaya. Haleluya! Tabia za watu wabaya. Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Maisha yako umeyakabidhi kwa watu wenye mikono mibaya, mikono yenye mikosi, mikono yenye gundu, mikono yenye uharibifu, mikono yenye uchawi, mikono yenye uganga. Umeikabidhi maisha yako. Nisikilize, watu tunaoishi nao ni wengi, lakini asilimia kubwa hatuwajui walio wema ni akina nani. Na mimi leo nataka niendelee kuzungumza hatua kwa hatua juu ya watu wabaya kwenye maisha tunayoyaishi. Sikiliza, kuna watu wanajiuliza, mtu mwema anaweza akawa baba, mtu mwema anaweza akawa mama, mtu mwema anaweza akawa kaka yako, mtu mwema anaweza akawa dada, au mtu mwema anaweza akawa mjomba, au mtu mwema anaweza akawa rafiki. Ngoja tu nikwambie, mtu mwema anaweza akawa yeyote na mtu mbaya anaweza akawa yeyote. Nirudie, ngoja nikwambie kwanza, mtu mwema anaweza akawa yeyote kati ya wote niliowataja, au kati ya wanadamu wote niliowataja, anaweza akawa mtu mwema yoyote. Maana mtu mwema ni yule aliye na moyo wa Mungu kwa ajili ya watu yoyote, na mtu mbaya ni anaweza akawa yoyote. Maana mtu mbaya ana moyo wa kipepo, wa kiibilisi. Haleluya! Kwa hiyo ni yoyote, anaweza akawa yoyote, anaweza akawa baba yako. Jamani, haleluya! Nisikilize, kuna wakati maneno tunaongea magumu, lakini yanaweza yakawa msaada. Bwana asifiwe. Hebu nitoe tu mfano. Yesu wakati anakuja duniani alisema maneno haya: nimekuja katika dunia sijaleta amani, nimeleta vita, nimeleta mafarakano. Imani ilipokuja, kuna watu hawataki imani leo. Haleluya! Sio kazi rahisi wewe uliye kijana kwenye familia fulani ya dini fulani ukamtaka Yesu wakakwambia nenda. Kuna watu watakushikia upanga, watakuua. Nimesema hivi, ni nani mtu mwema juu ya maisha yako? Je, hilo unalolifanya ni baya? Swali linakuja, hii vita inainukaje inukaje katikati yako wewe na wenzako? Ni nani mtu mwema juu ya maisha yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akasema mke wangu ni mtu mwema, naweza nikakubali, anaweza akawa mwema, lakini pia mke wako huyo huyo anaweza akawa sio mtu mwema juu ya maisha yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hapo ndipo palipo pabaya kuliko maeneo mengine yote mabaya. Nianzie hapo kwenye mke au mume. Mtu ambaye ana uwezo wa kuyayumbisha maisha yako ni mtu mliyefunga naye ndoa. Jamani, haleluya! Na ndio maana watu wanashauriwa, unapofika kwenye kiwango cha kuoa au kuolewa, mahesabu yake yanatakiwa yawe makubwa, maombi yako yanatakiwa yawe makubwa. Usiende kuoa sura isee wewe, usiende kuoa umbo, usiende kuolewa na hela, usiende kuolewa na magari, utakuwa moto, utakula moto binti, utakula moto kijana. Na ujinga mwingi ulioko kwenye akili za watu, anauliza wewe ni mtoto wa nani? Wewe unataka mtoto wa nani? Unataka mume bora. Maisha yanajengwa. Unaweza kuingia kwenye maisha yaliyojengwa, lakini usikae. Haleluya! Unaweza ukaingia kwenye magari, lakini usiyafurahie. Kila kunapoitwa leo ni machozi na maumivu.
Sura. Unaweza kuolewa na mwanamke uliyempenda kwa umbo alilonalo, lakini kawa kitanzi, huna furaha. Sikiliza, oh, mwanamke aliyekusudiwa na Mungu juu ya maisha yako, olewa na mwanaume aliyekusudiwa na Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana leo ukienda mahakamani na makesi ya mandoa ya kuachana ni mengi kuliko makesi ya majambazi, kuliko makesi ya wizi. Yaani makesi ya mandoa ya watu kuachana mahakamani ni mengi kuliko makesi ya wizi na ujambazi na mauaji. Makesi ya kuachana yako furu, yamejaa humo. Na kuuliza, kinachokufanya uanze kutaka talaka ni nini? Si kiherehere chako wewe hati tulikuambia tafuta mtu anayeweza kukufaa. Anaishi jangwani lakini ni mtu, hana pesa lakini ni mtu anayeweza kukuvumilia kila ambacho wewe hauna, ndiye mtu bora. Unisikilize nikusemeshe kitu. Ilitokea familia moja ya mtu tajiri sana zamani, ana pesa nyingi, ana maisha mazuri, halafu ana imani. Alikuwa na watoto 7 na mke mmoja na mali nyingi. Haleluya! Yako majira yalipita, akajaribiwa na Mungu huyo mtu. Alipojaribiwa na Mungu, ng'ombe zake, mali zake zikapotea. Zilipopotea mali zake, watoto wake wale 7 nao wakafa. Akabaki yeye na mke wake. Hala hela alizokuwa nazo hazipo. Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Unaweza ukasema hata mwanao naye anaweza kawa rafiki mwema. Kuna wakati walitamani ufe mapema wachukue mali zako. Kuna wakati walitamani wakupe sumu wewe ufe ili wachukue ulivyo navyo. Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Haleluya! Kuna wakati watoto kwa watoto, baba yao amekufa, watoto wanatafutiana uchawi ili wamiliki mali. Ni nani rafiki mwema? Nimeuliza. Na mimi nimekwambia mtu yoyote anaweza kawa mbaya na mtu yoyote anaweza kawa mzuri. Jipange kwa jina la Yesu. Anguko lako lingine linaweza likawa limetoka kwenye malango yako, kwa mama yako. Maana kuna wamama wachawi, kuna wamama waganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna wakati watakuingilia kwa lugha za kichawi kuyafelisha maisha yako. Jifunze, ukikutana na watu ambao hawajawahi kuzaa zamani, kuna watu watazaliwa matumbo yatasumbua, wanarithishana mabaya. Nauliza, nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Bwana asifiwe. Ile familia watoto 7 wakafa, mali zote zikaondoka, akabaki yule mwanaume na mke wake. Wakati maisha yanaendelea, alizoea kula bata, aliomba chochote alipewa, lakini saa ilipokuwa imefika ya mapito, chochote alichokuwa anakiomba hakipo tena. Maisha aliyokuwa anayaishi hayako tena. Haleluya! Maisha waliokuwa, magari waliokuwa wanayapanda hayapo tena. Walikuwa wanaenda kutembea pamoja, wanaona aibu kutembea, maana hawana kitu tena. Biblia inasema baadaye yule mwanaume akakutana na ugonjwa tena mwingine, majipu yakaota nje ndani, anajikuna usiku na mchana, yanawasha. Ndoto alizokuwa nazo zimezimika kwa muda, amebaki na imani peke yake. Vitu vionekanavyo katikati ya uso wa dunia vyote havipo. Mwanamke aliyekuwa anaishi naye akaanza kumgeuka, mpaka akamwambia, sikiliza ewe mwanamke, mwanaume, acha huo ujinga, hebu acha hiyo imani. Naona hiyo imani ulionayo ndiyo inayokutesa, hiyo imani unayotembea nayo ndiyo inayokuumiza. Wakaja na marafiki zake wengine wanakuja kumshauri aache imani, wanatamani wapeleke kwa waganga wa kienyeji. Haleluya! Lakini yule mama, ninachoelewa, alijua hawa sio marafiki wema, hata mke naye sio rafiki mwema. Kwa kiwango nilichofika hapa, hakuna mtu natakiwa ni muamini. Biblia inasema yule mwanamke akaambiwa, hivi wewe haya mabaya unatakiwa yamkute nani? Na kama kuna mengine amesalia, uyaache yaendelee kuja shujaa, ila naamini kwamba siku moja Mungu atasimama juu ya nchi, atanipigania. Kumbuka tunazungumza ya ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako. Kuna wakati ulitaka kufanya ndoto ya kuboresha nyumbani kwenu, yamkini mke wako aliinuka akasema haiwezekani, haiwezekani na haitawezekana, lazima tufanye mifumo ya 1 2 3. Sikiliza mpendwa wangu, ndoto yako ni ya kwako, na utafute mwanamke anayeweza kuwaka pamoja na wewe.
Usikie nikwambie, tutasikia unalia, tutasikia unalia kama paka wuu, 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 na wakukutia moyo hayupo. Na wachungaji tumekatazwa kuingilia kati mandoa yaliyoharibika, ila tumeruhusiwa kuyaombea, tumekatazwa kuyavunja. Tukisha kufungisha mzee baba, pambana. Haleluya! Nazungumza juu ya ni nani rafiki mwema. Wako watu wamekata tamaa kwenye mito yao kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya rafiki zao. Huduma zingine zimekufa kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya wake zao, kwa ajili ya ume zao. Kuna wakati umeogopa kufanya kitu fulani kwa ajili ya hao watu. Nauliza, nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Yuko dada mmoja katikati ya wale wengi, tunamwombea, tunakuta tumbo limefunga alizai. Tunauliza nyumbani kwao wote walikuwaga wazai mapema, kwa kuna pepo la kufunga matumbo. Wakati tunaomba, kumbe wanarithishana. Hata mama yake angetamani mtoto azae mapema. Kwa hiyo kuna roho zingine ambazo sio za kimungu zinaishi kwa ndugu zako, ambayo kuna wakati ndio wanakufanya wewe uwe sababu. Najua wewe unanielewa ninapoendelea kusema. Kuna watu, mtu na mdogo wake wanaendeana kwa waganga wa kienyeji, wanaendana kulogana ili yeye mmoja asiwe na uchumi mkubwa kuliko mwingine, ili mwingine awe na uchumi mdogo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na nakutamanisha kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana, anaweza kuinua maisha yako. Uambatane na yeye kwanza, alafu uambatane na makamanda wa vita wapiganao kwa ajili ya Bwana, wakusaidie kusimama. Umetegemea watu, umeanguka. Umetegemea watu, umefeli. Umetegemea watu, umepoteza ndoto. Umetegemea watu, umepoteza ndoa yako. Umetegemea watu, umepoteza mume. Umetegemea watu, umepoteza vitu vya muhimu, nao wamekuharibu kabisa. Umefarakana na kila mtu kwa ajili ya hao watu. Chunga sana hiyo maneno wanayokwambia. Chunga sana huo mfumo unaotembea nao. Umekaa vijiweni sana, fika mahali, nenda kanisani. Umekaa na wamama wanaovaa vijora, unapenda wewe. Haya, ulichokipenda ndicho kimekuangusha. Nikusaidie. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kukupigania. Na kuombea neema ya Mungu ikakupigania, na kuombea neema ya Mungu ikakuinue tena. Najua kuna namna umenielewa. Kuna watu hata wapatani na watoto wao, watoto wao wamepinga ndoto zao. Ni nani aliye rafiki mwema juu ya maisha yako? Simama imara, pigania ndoto ulionayo, maana wewe ndio umekusudiwa juu ya hiyo ndoto, na kutabia yaliyo mema na kutabiria uinuke kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema na ujipange upya kisaikolojia kwa jina la Yesu Kristo, sema amen.